90 zimetamatika uwanja wa Azam Complex, Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mwananchi, umeuonaje mchezo Simba dhidi ya Ruvu Shooting?
Kiukweli mchezo kwanza ulikuwa ni mzuri, wamecheza vizuri. Of course kwa sababu tunawaangalia Simba wametoka Mtwara, wamefungwa na Azamu, wamerudi hapa wamejipapatua. Tunashukuru wameshinda, lakini ndo hivyo. Ubingwa amekosa, Yanga bingwa, kesho tunatangaza ubingwa rasmi mara 29. So ni huzuni kama unavyoona mashabiki wao wanaondoka uwanjani, wameshinda goli tatu, lakini unaona kabisa wanatoka wamezubaa, wamepwalala. Yaani utafikiri hawajashinda vile. Ndugu yangu, jamani, shangilieni, hii ndio Simba yenu, mmeshinda goli tatu. Pressure ya nini? Pressure ya nini? Shinda, shangilia. Yanga kesho hapa hii nyome. Umeona leo mapengo mapengo, uwanja mzima upo tupu. Ndugu yangu, mpira gani huu? Simba tuliwaambia hivi jamani, shindeni Mapinduzi Cup, shindeni Mapinduzi Cup ndio kombe lenu mtakaofanyaje? Mtakao la kidogo la kujifariji. Haya, Mapinduzi Cup amemwachia Mlandege. Tukawaambia jamani, kuanzia ngao ya jamii, ligi kuu, FA hatumwachii mtu mpaka Mama Samia atoke madarakani. Tuliwaambia kabisa, jamani, chukueni nini? Chukueni Mapinduzi. Mapinduzi amemwachia Mlandege. Tunawaambia hivi, wasipokuwa makini kwa Yanga hii mpaka 2030 ndo tutaachia ubingwa. Otherwise hatuachii huu ubingwa mpaka Mama Samia atoke madarakani. Wamepwalala, wamezubaa, wameshinda goli tatu lakini wametoka mikono nyuma. Ndugu yangu, kweli mpira ndo huu, Simba ndo hii tunayojua. Ndo hii ya kutoka goli tatu mtu anashinda afu anatoka mikono nyuma.
Wewe ulivyofika tu hapa umeonaje mashabiki wamekuwa wachache sana? Hii inachagizwa na kutokufanya vizuri kwa msimu huu. Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba, yani mimi cha kuambia ni kwamba hii timu kama itawezekana waisusie, wawasusie viongozi kwa sababu ishafika stage sasa. Ishafika stage sasa imeshika kama dharau, umeshanielewa? Haya, tunasema hivi, tunakuja kwenye takwimu, tunasema hivi. Yanga tulikuwa tumepitia kwenye kipindi kigumu, si ndivyo? Tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, si ndivyo? Tunaweza tukajitetea kwamba labda kipindi hicho Yanga tulikuwa tunapitia kipindi kigumu cha kiuchumi, umeshanielewa? Leo Simba ana bilioni 26 za mdhamini wao, ana bilioni 20 za Mo, ana bilioni si ngapi za Azamu, udhamini wa Azamu. Haya, ana sababu gani ya kukosa ubingwa? Sisi tunasema tulikosa ubingwa mara 4 mfululizo kwa sababu tulikuwa hatuna pesa, tulikuwa tunapitia kipindi kigumu cha kiuchumi. Wenzetu leo wana sababu gani ya kukosa ubingwa? Hata Mapinduzi wameshindwa, watachukua ubingwa gani? Mpaka 2000 tulishindwa, tuliwaachia mpaka 2030, mpaka 2030 Mapinduzi tuliwaachia wao. Wameshindwa kuchukua Mapinduzi, watachukua kombe gani? Hawana kombe lolote. Tunachukua shirikafu, shirikisho, si ndivyo? Shirikisho South Africa tunampiga yule Msauzi, tunachukua CAF Confederation. Umeshanielewa? Tunachukua makombe matatu. Hii ngao ya jamii tunawapa wao wajiriwaze kwa sababu hawana kombe. Ngao ya jamii tutawapa wao. FA, ligi kuu, CAF Confederation ni la Yanga, ni la Yanga. Treble tunachukua mara tatu. Ngao ya jamii tunawachia Simba. Ngao ya jamii tunawachia Simba. Ndio level zao.
Mama, habari yako?
Huyu achana naye.
Muulize na hoja.
Yeye ni bingwa wa Tanzania. Anashiriki kombe gani?
Na waliofeli.
Na mnamuuliza yeye ni bingwa wa Tanzania. Anashiriki kombe gani saizi? Nijibu.
Nasema hivi, mtu mwenye akili timamu nisikilize, tunashiriki CAF, tunashiriki CAF Confederation Cup.
Nijibu. Nijibu, nijibu. Kwa nini ushiriki CAF Confederation Cup wakati wewe ni klabu bingwa Tanzania? Unataka ushiriki kombe gani?
Sasa ndugu yangu msikilize, nisikilize, ngoja, sio sina akili. Nasema hivi ndugu yangu, nisikufiche.
Hana jibu. Unatakiwa ushiriki kombe gani?
Wanatafuta kichaka, wanatafuta kichaka, wanatafuta kichaka pa kujifichia.
Hakuna. Hauna.
Aibu ni zao, wameshinda, wameshinda, lakini mikono nyuma ndugu yangu.
Nimjibu mimi. Hawa
Sababu ni nini? Chukua, umeshinda, umeshinda, furahia.
Anko, mimi namjibu. Umesikia? Yeye ni bingwa wa Tanzania. Ilikuwa ashiriki klabu bingwa Afrika. Kwa nini hajashiriki ashiriki Confederation? Kwa ashiriki shirikisho?
Sasa kashinda kwa mabingwa.
Alishindwa huku, akaenda kule, akatuacha sisi ambao sio bingwa, lakini tumeenda mpaka robo finali na Afrika yote imeelewa.
Walisema kombe la maluza.
Hasa huyu loser, umeelewa?
Luza.
Ana kombe wote walofeli.
Kombe la maluza hilo.
Kwa mfano huyu ameoa mke, sawa eh? Anamwacha mke wake, anaenda kwa vitoto vidogo vya shule, ndio huyu. Kwa hiyo hapa leo Hao watoto wadogo wadogo wa shule. Kwa sasa anajiona pe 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 pe, hana kitu. Umeelewa mpaka hapo eh?
Wanasema kwamba kila mwaka kwa nini mwishie robo robo?
Sawa, tumeshia robo, yeye amesha. Sisi finali tumecheza mwaka 1993. Tumecheza na Sela Bijani. Tumeshika sisi finali, tumeshika nusu finali, kombe la nani la klabu bingwa Afrika tumefika, wao wamefika. Usiache ongea na huyu nzi.
Na kumalizia,
Nzi wengi.
Brother nakwambia hivi, hilo kombe nisikilize brother.
Alafu mpira umuhusu, amekuja kufanya nini? Halikuhusu.
Ngoja tuwaelekeze, hawajui mpira, wanashabikia tu, hawana furaha.
Huyu nzi.
Hilo kombe nalo ni dharau, hilo kombe nalo dharau. Si walichoma nyasi kule South Africa, si ndio hilo kombe, si ndivyo? Mwanaume sasa safari hii walishia robo, si ndivyo? Mwanaume amefika leo nusu finali, tunaleta kombe hapa Tanzania. Mama Samia akae mkao wa kula, tunaleta kombe hapa Tanzania la kafu. Umeshanielewa? Wenyewe walichoma nyasi, sisi tunaleta kombe.
uwezo unao?
Ninao ndugu yangu, 2-0 tumempiga ule Msauzi. Sio walikuwa wamejificha kichaka, mara si na nini? Tumempiga 2-0. Tunamfuata kwake na kwenye rekodi brother, naweka rekodi vizuri. Yanga anafanya vizuri kimata nje ya nchi kuliko ndani. Tunisikilize, tunashinda nje kuliko ndani.
Ngoja niongee nani? Ngoja niongee kwanza.
Ndani tunapata sare, nje tunakunguta. Sasa hiyo timu ndugu yangu una pressure nayo, una wasiwasi nayo.
Ngoja niongee kwanza. Ngoja niongee kwanza.
Yanga bingwa.
Mambo vipi? Kwema. Mimi naitwa Juma Andala Mtembo, mwanachama wa mashabiki wa Yanga, au sio bana? Kwanza akili zao zinabidi zipimwe. Wanashindwa kufuatilia mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Naelewa? Kwa sababu mashindano ya klabu bingwa ndio wanakotoka bingwa wa kwenda kucheza kombe la dunia. Yaani vilabu vya dunia huwa ndio wanatoka Afrika, anatoka mmoja anaenda kushindana. Wewe ulishawahi kusikia kwamba bingwa shirikisho anaenda kucheza dunia? Ina maana ni mashindano madogo. Au sio bwana? Sisi tunakubali tunapofikia hatua ya robo finali klabu bingwa. Lakini ujue ukishafika robo finali klabu bingwa, sawa umefika finali shirikisho. Naelewa? Kwa sababu yale ni mashindano makubwa. Na mimi naamini kwamba Yanga kwa jinsi wanavyotaka wao siasa yao ya mpira, si wanaenda kwenye klabu bingwa. Yaani wale klabu bingwa wanaomba sana watoke mapema ili waje huko kwenye shirikisho, kwa sababu ni wabovu, ili watangaze siasa yao ya mpira. Manara ashasema sisi mwaka jana tulienda kwenye shirikisho robo finali, Manara akasema best loser. Lakini sisi Manara hakutucheka, alituambia ukweli ni loser kwa sababu umeshindwa. Au sio bwana? Leo wanafurahia. Lakini sisi tunajipanga, viongozi wasajili timu mzuri, lakini kwa hatua tunayofikia mwaka tutakayofikia nusu finali, tunaenda kabisa finali.
Wanasema kwamba wao wanatarajia kulileta kombe hapa katika ardhi ya Tanzania. Unaiona hiyo nafasi Yanga kuleta kombe hapa?
Wao wanaweza kaleta kwa sababu gani? Ushindani wa safari wa vilabu vya shirikisho haviko kasi, haviko na nguvu, haviko kwenye ubora. Wanaweza kaleta. Au sio bwana? Kwa sababu safari hii kwenye mashindano ya shirikisho hamna timu bora kama sisi tulivyokaingia kwenye timu yetu. Na ndio maana yeye anachekelea. Au sio bwana? Wao watangaze siasa yao kwamba haijawahi kutokea, haijawahi kutokea.